Za Mungu zinapita kwa maisha yako. Ninaona nguvu za Mungu zinapita kwa maisha yako. Ninaona nguvu za Mungu zinapita kwa maisha yako. Yes. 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 Ninaona nguvu inapita kwa maisha yako. Yes, ninaona nguvu inapita kwa maisha yako. Nasema ninaona nguvu inapita kwa maisha yako. Wewe maanisha tu. Wewe uliyekaa maanisha tu. Wewe uliyesimama hapo maanisha tu. Ninaona nguvu inapita kwa maisha yako. Yes. Kizazi chako kinaponywa. Kizazi chako kinaponywa. Kizazi chako kinaponywa. Kizazi, yes. Kizazi chako. Mungu aponye hicho kizazi. Mungu aponye hicho kizazi chako. Yes. Ninaona neema ya Mungu iko juu ya maisha yako sahihi. Sahihi ninaona hivyo. Sahihi ninaona hivyo. We maanisha tu. We maanisha tu. Karabashaka yandes. Porima shaka yandes. Santa paka yandes. Sheterebobobobo. Ripaka yandes etepopos. Rima shaka tabababa. Zantarababo zekeribo shaka. Zanterebo sakaraba sheke. Zimakayande ripoko shakata. Rapasakata papos. Rapasakata papos. Rasakata papos. Yes. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. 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 Yes. Naachilia uzima kwa maisha yako. Naachilia uzima kwa maisha yako. Naachilia uzima kwa maisha yako. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa sababu ya kibali. Asante kwa sababu ya ukuu na uweza wako. Asante kwa sababu ya mamlaka yako. Asante kwa majira na siku ya leo ambayo umenipa kibali niweze kusimama mbele zako tena. Baba, naomba rehema kwa ajili ya siku ya leo. Naomba rehema kwa ajili ya watu wako. Naomba rehema kwa ajili ya jamii iliyotuzunguka. Naomba rehema hata kwa ajili ya ibada ya leo. Yamkini tuliwaza vibaya. Yamkini tulifikiri vibaya. Yamkini tulikuwa na mitazamo tofauti na wewe. Mungu, ninatubu kwa kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa. Baba, tunaomba uwezo wako utamalaki. Baba, tunaomba wingu lako litamalaki. Baba, tunaomba uwepo wako uwe juu ya kila mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita damu ya Yesu juu ya anga la mahali hapa. Ninatangaza kibali cha Mungu kwa maisha na sisi kwa jina la Yesu. Tunanyamazisha miungu yote. Tunanyamazisha madhabahu za giza. Tunanyamazisha mapepo. Tunanyamazisha wakuu wa anga ile. Tunanyamazisha wakuu wa giza ile. Tunanyamazisha wakuu wa Uajemi. Tunanyamazisha malkia wa kuzimu. Tunanyamazisha waganga wa kienyeji. Tunanyamazisha watambikaji wa ibada. Tunanyamazisha waonaji wote. Ninaita damu ya Yesu kwenye anga la mahali hapa kuanzia sasa. Ninalifungua anga la mahali hapa kwa damu ya Yesu. Ninaomba neema yako itawale. Ninaomba uweza wako utawale. Ninaomba nguvu zako zitawale. Ninaomba mamlaka yako itawale. Ninaomba kibali chako kitawale. Chochote ambacho kiko kinyume na sisi kwenye ibada ya leo, ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Wakala yoyote aliyeingia kwa siri ili kuharibu ibada ya leo, kwa jina la Yesu ninamkemea. Kwa jina la Yesu ninamkemea. Kwa jina la Yesu ninanyamazisha kila madhabahu, kila wakala, kila roho inayotembea kwenye hili anga, ninanyamazisha kwa jina la Yesu. Ninaita damu ya Yesu mahali hapa. Ninaita uwezo wako, ninaita nguvu zako, ninaita mamlaka yako. Kila aliyekanyaga mahali hapa asitoke kama alivyoingia, bali Mungu, kila aliyekanyaga kwenye madhabahu ya nguvu ya neno, neno la leo likabadilisha maisha yake, likabadilisha historia yake, likabadilisha mtazamo wake, likabadilisha kuwaza kwake, Likabadilisha kufikiri kwake katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa kibali, asante kwa majira na siku ya leo. Roho Mtakatifu, ibada ya leo ninaikabidhi kwenye mikono yako, nikitangaza damu ya Yesu, nikitangaza kibali. Onekana Bwana ukisema na mama yule, onekana Bwana ukisema na binti yule, onekana Bwana ukisema na kijana, sema na maisha yao, sema na huduma ile, sema nao kwa jina la Yesu. Jifunue katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Kila siri ambayo imejificha kwa maisha ya mtu, imejificha kwa maisha ya mtu, Roho Mtakatifu utaenda kuifunua. Asante maana wewe ni Mungu. Ninakabidhi kila mmoja kwenye mikono yako. Asante hata kwa ajili ya neno ambalo umenipa kwa ajili ya watu wako, ili neno likabadilishe maisha yao, ili neno likabadilishe fikra zao, ili neno likabadilishe mitazamo, ili neno likabadilishe muonekano wa mtu mmoja, ili neno likawe na historia kwenye maisha yao. Baba, ninalibariki hili neno, ninalivuvia uweza wako, ninalivuvia nguvu zako, ninasema ni neno la kawaida. Mashebokosete rapakayanesetepokos zamakarabaseketepo korima shakatapo ripo sakatarabaseke. Kwa jina la Yesu Kristo, uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako ikatende kazi. Yes, yes, ikatende kazi. Kila aliyekanyaga kwa kumaanisha Mungu ramashepokusiti asitoke ameingia, asitoke kama alivyoingia, asitoke kama alivyoingia. Kila aliyemaanisha, unajua maisha yao, unajua afya zao, unajua kutoka kwao, unajua kuingia kwao. Hebu mupe Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi wakati unakaa. Mupe Yesu makofi huko unakaa. Sema amen. Sema amen. Sema amen nikusikie. Sema amen tena. Sisikii kama naongea na watu. Sema amen. Bado sijasikia wewe mama ukisema. Sema amen. Bado sijamsikia yule binti pale. Sema amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Amen. Na watu wachache hapo mmeshangilia nabii, nataka ushangilie Yesu. Hebu shangilia Yesu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Shangilia Yesu wewe mama uliyekaa. Amen. Amen. Mwambie mwenzako karibu ibadani. Mwambie tena haraka haraka karibu ibadani. Mwambie tena haraka haraka karibu ibadani. Mungu anaonyesha vitu vingi sana. Moja, Mungu aliniachia picha yake mama. Ale vile picha nikaangalia, kuna vitu Mungu akaniambia. Kama uliniachia picha yako ni mama. Ni mama. Mama lakini mmoja aliniachia picha yake, nikaangalia ni mtoto wa kiume, picha ile. Ile picha
Iko na mke wake.
yuko na mke wake ndio.
Eh,
Lakini mwenye shida ni mtoto wa kiume. Si ndio hivyo?
sawa. Eh,
Lakini yuko na mke wake, si ndio hivyo?
eh,
Wake zake wanamkimbia kimbia.
eh,
Akioa mwanamke, mwanamke anaishia.
eh, eh,
Anaacha yeye. Alafu akaoa mwanamke mwingine, mwanamke akaishia.
eh, eh.
Akamwacha yeye. Sasa unataka ujue shida ya mtoto au unataka mwanamke arudi?
Nataka mwanamke arudi, alafu naombea yule kijana mwanamke kukaa.
Nasema unataka ujue shida ya mtoto wako au unataka tumrudishe mwanamke wako alafu tumuombee mtoto wako?
Eh. Nataka nije kuombea mtoto wangu.
Kwa sababu ninaona yule mtoto wako anataka kujiua.
Oh, Yesu.
Alishawahi kukwambia atajiua.
Ah, ah.
Na Mungu ananiambia kwa familia yako 1 2 1 2 1, 2. Una watoto wangapi wa kiume?
Hii moja tu.
1, 2. Kwani naona watoto wawili wa kiume? Ulishawahi kuwa na wawili?
Amekufa moja yao.
Amekufa mmoja akabaki moja.
Eh.
Ndio maana naona namba 2.
Eh.
Aha. Mtoto mmoja akafa. Huyu mtoto aliyekufa alikufa kifo cha ghafla au aliumwa?
Eh. Eh. Amekufa kifo ghafla.
Amekufa ya ghafla eh?
Eh.
Hata huyu sasa naona anakufa ya ghafla.
Eh.
Lakini kwa sababu Mungu amekuleta hapa, Mungu ananiambia mtoto wako hatakufa ghafla. Sijui kama unanisikiliza.
Masikini.
Mungu ananiambia mtoto wako hatakufa ghafla. Alafu vile unaondoka siku ya leo, vile utaondoka siku ya leo, ninakupa tu hii wiki. Na hii wiki Mungu ananiambia haitaisha. Mke wa mtoto wako atarudi.
Amen.
Mke wa mtoto wako atarudi.
Amen.
Mke wa mtoto wako atafanyaje? Atarudi. Umenisikiliza?
Amen.
Kwa sababu ile picha nilipokuwa ninaitafakari, usiguse hizo kufuli watoto. Kwa sababu hii picha nilivyokuwa ninaiangalia ya mtoto wako na mke wake, nikaiangalia sana. Mtoto wako si ndio huyu wa kiume?
Eh.
Huyu si ndo mwali?
Eh.
Kaondoka tu mwenyewe.
Eh, hajafika
Mwali kama vile ni mjamzito.
mjamzito.
Atazaa mtoto wa kiume. Mungu ameniambia, sema amen.
Amen.
Na wiki hii Mungu anamrudisha.
Amen.
Haitafika Jumamosi.
Amen.
Na akirudi kwenye ile boma hata kaondoke tena.
Amen.
Ila kuna uchawi ambao unamfuatilia huyu mtoto wako wa kiume. Uchawi. Na huu uchawi ambao unafuatilia mtoto wako wa kiume umekusudia huyu mtoto afe. Mungu ananiambia umekusudia huyu mtoto wako afe. Lakini nitamuombea huyu mtoto wako.
Amen.
Mungu ananiambia nikimuombea siku ya leo, ile mauti iliyokusudiwa haitatokea tena kwenye maisha yake.
Amen.
Wala huyu mwanamke wake atakaporudi hataweza kukimbia tena.
Amen.
Unanisikia eh?
Nasikia.
Lakini huyu mtoto wako huyu analogwa.
No, naomba niambie.
Nikwambie anayemloga. Nikwambie.
Eh.
Una kifua kweli nikwambie?
Ah ah.
Hauna kifua eh?
Hamna kabisa.
Acha tusiseme. Tusiseme. Tukisema italeta shida. Sema amen.
Amen.
Bibi ni mkweli, tutamuombea tu. Andika Roho Mtakatifu, ondoa giza kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, ondoa giza kwenye maisha yangu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Mimi sisikia hata kama unasema. Sema Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, ondoa giza,
ondoa giza kwa maisha yangu. Badilisha maisha yangu.
badilisha maisha yangu, badilisha historia yangu.
Badilisha historia yangu. Sema amen. Sema amen. Barikiwe mtu wa Mungu. Sema moja. Sema moja. Simama. Sema mbili. Sema mbili.
2, 1, 2,
Sema moja. Mbili. Mbili.
2.
Wakati mnapata mtoto wa kwanza mlipanga na baba na mume wako?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wakati mnapata wa pili mlipanga?
Ndio.
Wakati muombee mtoto wa kwanza, muombee. 1, 2, 1. Muombee mtoto wa kwanza. Na kabla hujaondoka na mimi nitamuombea.
Ndio.
Nisikiliza mama.
Ndio.
Nitamuombea. Leo nataka nifundishe Roho Mtakatifu aondoe giza kwenye maisha yako.
Hebu sema Roho Mtakatifu, ondoa giza kwenye maisha yako. Hebu sema tena, Roho Mtakatifu, ondoa giza kwenye maisha yako. Hebu sema tena, Roho Mtakatifu, ondoa giza kwenye maisha yako.
Ondoa giza kwenye maisha yangu.
Giza lazima liondoke kwenye maisha yako leo. Sema amen. Leo tunaondoa giza kwenye maisha yako. Tunaondoa giza kwenye uchumi wako. Tunaondoa giza kwenye biashara yako. Tunaondoa giza kwenye elimu ya watoto wako. Tunaondoa giza kwenye huduma yako. Tunaondoa giza kwenye mipango yako. Tunaondoa giza kwenye uchumi wako. Historia ya maisha yako itabadilika. Sema amen. Roho Mtakatifu ataondoa giza. Akiondoa giza, itaingia nuru. Ikiingia nuru, itabadilisha maisha yako. Sema amen. Ndio kitu ambacho Mungu ananiambia anataka akifanye kwenye maisha yako leo. Mambo ya kwenda ndio umeolewa. Simama. Hujaolewa.
Hapana.
Una watoto
Ninaye.
wangapi? Wawili. Kwa nini hujaolewa?
Sijui.
Haujui. Umezuiwa. Wewe usiolewe. Kuna kama mwanaume kamemfunga huyu dada. Na huyu mwanaume anasababisha huyu dada asiolewe. Wewe mwanaume uliyefunga huyu binti, achia maisha yake. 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 Chomoka, achia maisha yake. Achia maisha yake. Giza likiondoka, utaona matokeo kwa maisha yako. Kuna watu wanatafuta Mungu sana, lakini giza limewafunika. Wanaomba sana, lakini giza limewafunika. Ni wafanyabiashara wakubwa, lakini giza limewafunika. Giza linawakilisha roho ya kutokufanikiwa ama roho ya mauti. Sema roho ya mauti. Simama tena dada. Unaitwa nani? Lucy. Unaishi wapi Lucy? Mianzini. Wewe unanifahamu mimi? Mimi na wewe tunajuana?
Hapana.
Haujawahi hata kuniona popote.
Hapana.
Kabisa.
Ndio.
Kweli? Eh?
Hapana.
Kabisa. Itabidi Mungu afungue maisha yako leo. Kwa sababu nisife Lucy. Kwa sababu Mungu ananiambia huwaga haudumu kwenye mahusiano. Mungu ananiambia. Na mahusiano yako yamekuwa yakiharibika mara kwa mara, mahusiano. Alafu mimi sioni wewe kama utaolewa. Ila maisha yako yakifunguliwa siku ya leo, Mungu ataenda kukufanyia jambo la ajabu. Mume wako au ulizaliwa huyo mtoto yuko wapi?
Yuko Moshi.
Yuko Moshi. Na wewe uko huko Arusha. Niko mbali.
Hapana.
Unaishi naye?
Hapana.
Unataka kuolewa na huyo mchanga bwana?
Ndio.
Yaani leo nataka nitabiri, nataka nifundishe. Nataka nitabiri, nataka nifundishe. Tabiri nifundishe kwanza. Sema amen. Sema amen. Hebu soma kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo 1. Biblia inasemaje? Mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu
Hapo mwanzo Mungu aliumba.
nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Sikiliza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nataka kitu kipya kianze kuumbika kwenye maisha yako. Nataka kitu kipya kianze kuumbika kwenye ufahamu wako. Nataka kitu kipya kianze kuumbika kwenye akili yako. Mungu aliumba mbingu na nchi. Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu alipoumba mbingu na nchi, Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa utupu. Mungu alipoanza kuumba, na giza, Biblia inasema lilikuwepo juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu alipoumba dunia ilikuwa haina kitu chochote, ilikuwa ukiwa. Alafu anasema ilikuwa utupu, lakini giza lilikuwepo juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu maandiko yanaendelea kusema na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Si ndio hivyo inasema?
Ndio baba.
Si ndio hivyo inasema?
Ndio.
Hebu na wewe soma nisikie.
Nayo nchi.
Rudia hapo mwanzo.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Mungu alifanyaje? Aliumba mbingu, alafu akaumba nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, Tena utupu.
Na nchi hiyo ilikuwa ukiwa. Nchi ilikuwa ukiwa. Nchi ilikuwa utupu.
Na giza lilikuwa juu ya uso.
Na giza lilikuwepo. Kwa hiyo wakati Mungu anafanya uumbaji wa mbingu na nchi, Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, lakini giza lilikuwepo juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwepo. Na Roho Mtakatifu leo anataka kuondoa giza kwenye maisha yako. Ataondoa giza kwenye biashara yako. Ataondoa giza kwenye mahusiano yako. Ataondoa giza kwenye ndoa yako. Ataondoa giza kwa watoto wako. Ataondoa giza kwenye pesa zako. Atabadilisha maisha yako. Mungu alipoumba dunia, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa. Alafu maandiko yanasema tena utupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Lakini Roho wa Mungu akatulia. Roho Mtakatifu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo wakati wa uumbaji wa dunia. Roho Mtakatifu yuko pale. Giza lilikuwepo pale na Roho Mtakatifu alikuwepo pale, lakini giza lilikuwepo pale, limefunika uso wa dunia. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Ametulia pale, ametulia, anasubiri nini?
Mungu akasema.
Mungu akasema.
Mungu akasema.
Mungu akafanyaje?
Akasema.
Mungu akasema. Hebu sema tena, Mungu akasema.
Mungu akasema.
Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa. Kwa hiyo maisha ya mtu yanaweza yakawa ukiwa. Biashara ya mtu inaweza ikawa ukiwa. Ndoa ya mtu inaweza ikawa ukiwa. Kazi ya mtu inaweza ikawa ukiwa. Mungu alipoumba hapo mwanzo mbingu na nchi, Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, Lakini giza lilikuwepo limefunika uso wa vilindi vya maji. Manake kama nchi ilikuwa ukiwa, manake ilikuwa haina chochote ama haina mabadiliko. Ukiwa haina kitu, haina mabadiliko. Kwa hiyo biashara ya mtu inaweza ikawa na ukiwa, huduma ya mtu inaweza ikawa na ukiwa, manake haina mabadiliko. Chochote kwenye maisha yako kikiwa na ukiwa, hakina mabadiliko, kinakuwa tu kipo, hakina mabadiliko. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu anaumba mbingu na nchi, nchi ipo ukiwa, alafu nchi iko utupu, lakini Roho wa Mungu ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji akisubiria nini? Nasema akisubiria neno litamkwe ili aanze kufanya mabadiliko. Neno lilipotamkwa ndipo mabadiliko yalipoanza kutokea kwenye nchi, mabadiliko yakaanza kutokea, lakini neno lilitamkwa, neno lilitamkwa, neno lilitamkwa, neno lilipotamkwa mabadiliko yakatokea. Lakini Mungu hapa mwanzo anaumba mbingu na nchi. Imesema nchi ipo ukiwa tu, nchi iko utupu tu, lakini Roho wa Mungu anatulia juu ya uso wa vilindi vya maji akisubiri nini? Akisubiri neno litamkwe. Neno lilipotamkwa ndipo tunaona mabadiliko yakatokea, ndipo tunaona giza likaondoka. Kwa nini? Kwa sababu neno lilipotamkwa nuru ilianza kuingia pale. Nuru ilipoanza kuingia pale, giza ilibidi lianze kuondoka. Giza lilipoondoka, tunaanza kuyaona mabadiliko yanaanza kutokea kwenye dunia. Giza linaondoka, nuru inaingia. Giza linaondoka, nuru inaingia. Na siku ya leo Mungu ananiambia, giza litaondoka kwenye biashara yako, nuru itatamalaki kwa jina la Yesu. Giza litaondoka kwenye ndoa yako, nuru itaingia kwa jina la Yesu. Giza litaondoka kwenye huduma yako, nuru itaingia kwa jina la Yesu. Giza litaondoka kwenye uchumi wako, nuru itaingia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo giza likitawala, hakuna mafanikio. Giza. Na Roho Mtakatifu leo anataka kuondoa giza kwenye maisha yako. Sema amen.